Mikasa Mikosi.
Wewe bado upo? Nishafunga mlango naondoka.
Kazi yote ile. Hiyo changu naondoka.
Aso. Simama wewe mbwa, unanikimbia mimi wewe. Simama nakwambia. Pumbavu mkubwa wewe. Ha! Na wewe shoga yangu huna taibu. Yule si mwanaume wangu yule na unajua. Kwa hiyo kula mlio wa kuku. Kwa hiyo unaamua kutembea na bwanangu, si ndio? Unajitia mwanamke sana eh? Hivi unadhani mimi nakuogopa eh? Kwa hiyo unaona lako kushare na mimi mwanaume?
Simuachi. Anipata mwenyewe.
Wewe mjinga usinijibu, nitakuzingua sasa hivi. Sasa ngoja leo nikuonyeshe mwanaume anaumaje. Mjinga wewe.
Lazaki, nimekuja kwa mara nyingine kukuomba samahani. Ile siku mimi nilikuwa sina nia kuharibu mahusiano yako. Ni vile tu nilikuja hapa mtu wako akaja akanikuta, akahisi vibaya, ila sio hivyo. Mimi jambo lililonileta leo nikuombe samahani, na pia nilikuambia kwamba kuna kitu nahitaji unisaidie. Kitu chenyewe naomba umbadilishe Kibuyu. Abadilike awe kama wewe. Mbona unaishi maisha yako tu mazuri? Sawa, unafanya kazi haramu, kazi za hatari. Ila yani amekuwa ni mtu mwenye muonekano tofauti na watu wengine. Anavuta misigara, mibangi, mtaani anaiba.
Fally. Fally mume wangu. Fally, sina kuita jamani mume wangu, unisikie.
Pamela,
Naomba tuongee na rafiki yako. Basi jitahidi kubadilika hata kidogo na mimi nipate furaha.
nafikiri mimi nitaweza so. Kama wewe mwenyewe tu umeshindwa, nafikiri mimi pia nitaweza. Mwache, yeye kashajichagulia maisha yake. Yaani ni kung'ang'ania Swaumu? Yaani ni kumng'ang'ania mtu ambaye tayari kashapoteza dira kwenye dunia hii.
Wewe Lazaki, yaani hujui tu unavyojisikia mimi. Hujui unavyojisikia mimi kumuona Kibuyu yuko vile. Mimi nimejaribu kabisa kuongea naye, nimejaribu kumwambia. Ila amekuwa mtu ambaye hanielewi. Labda wewe atakuelewa kwa sababu ni rafiki yake.
Nasemaje? Kumbadilisha Kibuyu mimi siwezi, kwa sababu ndio maisha ambayo yashachagua. Unataka mimi nifanyeje sasa? Mimi nishamuelekeza sana na sana na sana na sana, lakini imeshindikana. Anaendelea kufanya hivyo, anakaba, anaiba mchana kweupe.
Hasa. Sasa ndo nini ulichokifanya? Kwa hiyo mama unichanganye mimi na rafiki yangu kweli? Alikupa nini yule mshangazi mpaka ukaenda?
Basi mimi nazoesha mwenyewe mazingira haya.
Sijapenda tabia yako. Na kama unataka kuendelea na yule sema, nikuachie naye.
Basi sana. Kwani sasa nimekosea. Basi nisamee tu na mwingine aende.
Kuna malaya unakusaidia nini? Sasa kati yangu mimi na wewe nani anatakiwa kudanga? Maana sijaelewa kwake ulipata nini? Hela au ndo starehe?
Sasa kuna mchongo tumeenda kuharibu wewe mwenyewe. Jagi hata mimi.
Umepata hela. Kwa hiyo umeenda kumdangia yule mshangazi, si ndio?
Sasa mke wangu maswali gani kuniuliza mimi hayo?
Wewe malaya umezoea. Na usipangalie kuna kuelekea utaenda kudate hata na mdogo wangu wewe.
Sasa mimi kosa langu liko wapi mume wangu? Kuja kuongea na wewe ni kosa?
Pamela, sihitaji unisumbue. Sihitaji unisumbue.
Sasa kama tatizo ni mtoto, basi ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu jamani.
Pamela, sihitaji unisumbue. Sihitaji stori zako.
Zaidi ya kuniambia wewe ni mjamzito tu.
Sasa unaenda wapi?
Sasa leo hii umekuja hapa, mimi nikajua labda tunataka kudiscuss ile jambo langu nililokuambia. Mwisho wa siku unakuja na habari ya kibuyu. Swaumu, kama habari ya kibuyu, mimi naomba tu bora uwe. Ila kama kuna habari kuhusu ile jambo nililokuambia, tuendelee kuongea na kuendelea kulidiscuss.
Okay, sawa, mimi naondoka. Ile jambo lilonileta hapa nilikuwa nataka tu nikwambie unisaidie kufanya nini? Kuongea na Kibuyu abadilike. Basi poa, ngoja niondoke.
Tuachane na hayo. Mimi kuna sehemu na mdogo wangu hivi anafanya kazi. Nimemwambia kutafutie na wewe kazi kama uko tayari.
Kazi. Yaani kuhusu kazi kila siku nakwambia kuhusu kazi, lakini ndio hivyo unanikalia kimya. Basi achana na kazi, usifanye kazi, mimi nitakwenda kugawa kila kitu, afu mwisho wa siku unachokitaka unige kwa wakati.
Nijibu, nikutafutie kazi sikutafutie. Wewe unadhani nitakugea kila kitu mimi mwenyewe nadaiwa kodi hapa.
Basi sawa, wewe nitafutie tu kazi.
Sasa kama unataka hiyo kazi ninayokutafutia hiyo, naomba uwe makini. Sijui unanielewa?
Sawa.
Ah, tuondoke sasa hivi.
Ah, shemeji. Mbona unakaa maskani ya auni namba 11 chafu kikosi cha mizinga wachafuaji vipi? Unakaa hapo kwa auni, hapo anakaa auni magesta, magantamu. Oa, wewe shemeji unaita madharau kukalia iko. Hapo hapo nakaa chama ni hapo katikati. Ushanielewa? Akili zetu ndimu ujue muda wote tunachafuka. Ah, sema shida yako. Sema shida yako.
We ni muuni au unaektea tu wenzio hapa kwa maskani?
Poa. Shemeji unaita madharau wewe namba 11 machafuzi muda wote tunachafuka hapo akili zetu ndimu. Wewe kaza ondoka hapa sinaite madharau shemeji ujue.
Ushakuona unakuja maskani kwenu hapa? Ibidi ujiulize kwa nini kaja. Inabidi ujiulize kwa nini nimekuja. Ninaposema wewe ni muhuni au unaektea wenzio nikimaanisha kuna uwezekano umezishi demu wako. Taratibu. Nimekuja hapa kwa jambo hili. Alafu nipo serious au nione Razaki na demu wako wana mahusiano.
Odi.
Karibu, karibu.
Asante, mambo.
Poa tu za saizi.
Za kwako.
Ah, salama tu kwema.
Kwema sasa ndio nimekuletea yule mdogo wangu tuongee.
Okay, huyu ndo mdogo wako si ndio?
Ndio.
Okay, poa bro, karibu.
Okay, sawa bro, shukrani.
Ah, huyu sasa itabidi umwache hapa kwa sababu kuna mambo mengine ambayo nataka nikufundishe hapa. Ili azoee, kuna kukoboa hapa, kuna kusaga, pia na kupima. Kwa hiyo bosi akija nitakuja kumuelewesha kuhusu yeye jamani. Kwa hiyo itabidi muache hapa.
Hapo haina shida.
Poa bro, karibu.
Sasa alafu kaba naye.
Shemeji, unaongea haya kweli au unasikiza maneno ya kuambiwa?
Ndio maana nilikuuliza ulishawahi kuniona hapa? Ndio pointi yangu ni hiyo. Kimenitoa huko nyumbani kwetu we mpaka hapa.
Kuja kwa taarifa hiyo tu kwamba demu wako kama umrizishi anakuja kwa mtu wangu. Sasa kabla sijamvuruga umkanye mara tatu, ya nne nafuata mimi. Hapa sijakunja ndite, ila nikikunja demu wako na mchakato utamkuta monchwali. Sawa eh?
Najaribu kuishinda huzuni,
Ujue inauma, ujue kuma maneno nakwambia mama haya, ujue mama mtu wangu namzingatia, ujue haya madharau, ujue analeta. La zake nitamnyoosha, ujue nitamkanda, ujue mtoto, ujue. Analeta ile mazoea, analeta ile usela, au sio? Analeta usela kwangu, ujue mimi namba 11 mimi machafuzi. Au sio? Ujue mapenzi anauma, ujue. Yaani apige vote, asipige moyo wangu yani.
mikasa mikosi, uhuni na utapeli, mikasa mikosi, mikasa mikosi,
We Bilgea, una matatizo gani? Maana unatapika ndani, huli chakula ukipewa, mdoto unalala. Una shida gani? Ah, hiyo mimba. Hiyo itakuwa mimba.
mikasa mikosi, mikasa mikosi, uhuni na utapeli, mikasa mikosi, mikasa mikosi, ushirikina, mikasa mikosi.
Wewe nawe vipi? Mbona kuja bila taarifa? Eh? Eti. Namba yangu una?
Tuache yote haya. Naomba nikuulize swali.
Uliza.
Malengo ya mahusiano yetu ni nini?
Nahitaji ufike mbali.
Nimefurahi kusikia hivyo. Ila Nurukani, kuna kitu nataka nikwambie.
Iko kitu kiwe cha heri, kisiwe cha shari.
Sio kitu cha shari. Mimi ni mjamzito.
Unasemaje wewe?
Mbona unanifokea hivyo?
Wewe unataka kuchanganya hisia zangu kwa sababu unaona hapa kwetu kuna mali, si ndio hivyo? Eh? Kuna nyumba nzuri, ndio maana nataka uje kwetu, si ndio hivyo?
Alafu je, sija kutegemea kama utaniambia hivyo. Mimi nimekuja kukwambia mimi na nyumba yako. Sikuja kufuata nyumba yenu. Sawa.
Sitaki unichanganye kichwa changu. Nakuomba uondoke sasa hivi.
Unanifukuza?
Ndio. Na maana nakuambia unielewe.
Siondoke mpaka unipe jibu kamili. Ya hili.
Haya, ondoka sasa hivi. Hebu nenda. Nenda. Hivi familia ikoje? Inataka kuniona mimi mjinga eh? Sina akili. Ngoja nitawaonyesha, maana wataka kunivuruga kichwa changu.
Najaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo nasonona.